Guys, kama kawaida, kama dawa, hapa channel kwa ajili ya kuonyeshana tu maujuzi kwa wafanyabiashara, namna gani ambavyo unaweza ukaijenga biashara yako kitaalam zaidi. Tunasema ni professional. Be pro in your business. Be pro in your service. Kuwa professional. Sasa leo nitaenda kushare na wewe tu namna ambavyo unaweza ukapata feedback kutoka kwa wateja wako, namna ambavyo unaweza uka collect numbers, uka collect information za wateja wako, ukawa na kumbukumbu za wateja wako, ili wateja wanapokuwa wanakutafuta unakuwa na details zao ambazo zinakusaidia wewe. Sasa leo kuna app moja tu ambayo nitaenda kukufundisha wewe kama mfanya biashara, hiyo itakusaidia, lakini pia hiyo app itakusaidia kuweka kwenye platform zako zote za social media. Watu wao wanajaza taarifa, sio tu watu wanakuja kiholela kwako. Chukua taarifa kwanza za wateja wako, then tunza zile taarifa. So leo nitaenda kufundisha kitu kinaitwa surveyheart. Kuna application inaitwa surveyheart. So hiyo surveyheart ni hii hapa app. App ina muonekano huu hapa. Hii inaitwa surveyheart. Sasa unaipataje? Ukiingia kwenye Play Store, njoo Play Store kama hauna, ingia Play Store, alafu andika hapo surveyheart, imetokea hapo. Utaandika surveyheart, hiyo ya juu hapo nimebonyeza. So hii hapa mimi tayari nimesha download ya kwangu. Kwa nimesha install, kwa maana yake itaniambia open hiyo hapo app. Sasa hiyo app itakusaidia sana kwenye upande wa kutengeneza hizo forms ambazo wateja wako watakuwa wanajaza. Sasa nitaenda kuingia kwenye form, kwenye app moja kwa moja. Sasa hii ya kwangu mimi nimeshajiregister. So nimeshajiregister, lakini wewe ukiingia itakupa maelekezo namna gani ya kujiregister. Kwa sababu ya kwangu tayari nimeshajiregister, wewe watakuletea maelezo namna gani ya kujiregister. Maanake utaweka email yako pale, utaweka usajili wote ambao unakutaka pale. Hii ni application ya bure. Hii ni bure, haulipii chochote. Hii ni ya bure. So utaingia hapo, lakini sasa namna gani ya kuweza kutengeneza hizo forms? Unatengenezaje form? Acha nirudi. Yes. So kutengeneza form, ukishaingia kwenye hii app yako utakuta kwamba kuna kialama cha kujumlisha. Hiki hapa kialama hapa. Kialama kipo hapa cha kujumlisha. So hicho kialama cha kujumlisha ukibonyeza watakuletea options. Watakuletea options. Kuna option ya kwanza ni form, option ya pili ni quiz. Kwa kama unataka kutengeneza maswali, labda unataka kufanya research, unataka kufanya tafiti, then unaweza ukatengeneza hapo, uka create hizo quiz, uka supply kwa watu, collect information fulani. Let's say unatengeneza wazo la biashara. Then unauliza maswali yako muhimu kutoka kwa wateja wako ambao wateja wako watarajiwa. Then una run ads ile link, watu watajaza information kukupa kwamba wao wanahitaji nini kama wateja. Utatumia hiyo sehemu ya quiz. Lakini pia sehemu nyingine hiyo hapo ya form. Form ni kutengeneza survey. Either unataka feedback, umefanya mkutano, unataka feedback kwa watu waliohudhuria mkutano, unataka feedback kwa wateja, unataka feedback kwa wafanyabiashara wenzako, unataka feedback kwa wateja wako, unataka feedback kwa wafanyakazi wako, unataka information ku collect contact kutoka kwa watu wapi ambao una generate leads baadaye waje kuwa wateja wako, au una collect contact kwa watu wengine ambao haujawa na contact zao. Zote unaweza ukatumia hapo. So leo mimi nitafundisha tu hii namna gani ya kutengeneza form. Kutengeneza form. So hiyo form utabonyeza hapo sehemu ya form, itakuletea option nyingi, option nyingi. Kuna option zipo nyingi kama unavyoona hapo. Kuna option ya contact, kuna option ya contact, lakini pia kuna form kwa ajili ya customer feedback form, kuna customer certifications, wateja wako wamepata matokeo, unataka ujue, upime maswali ya, kama wamepata kama wame satisfy kile kitu ulicho service yako unaotoa. Lakini pia hapa kuna employee certifications, kama ulikuwa na wafanyakazi wako unataka sasa, je, wanalizika na huduma ambayo unawapatia, wanalizika na kazi ambazo unawapatia. Lakini pia kuna general event feedback, watu wamehudhuria kwenye gathering yoyote, mkutano wowote, then unataka feedback, unataka feedback.
Lakini kuna general meeting, mmekaa kwenye meeting fulani, wale watu wako sasa, baada ya kumaliza, kama ni CEO umeshamaliza mkutano, sasa unataka feedback ya kikao kilikuwaje, then unaweza ukatengeneza form. Lakini kitu kingine ni kuna instructors feedback, umetoa maelezo, then watu wana share sasa, wana share maelezo kuhusiana na hicho kitu ambacho ulikuwa unafundisha. Lakini kuna job application, maybe unataka watu waombe kazi, wanataka utoe ajira, unatengeneza form ili watu wajaze information ambazo zitakusaidia sana kwenye upande wa ku assess kwenye interview. Lakini kitu kingine kuna suggestions form, unataka suggestions kutoka kwa watu, wa suggest nini wateja wako, huduma yako ubadilishe vipi, vitu gani waongeze, vitu gani upunguze, then utatengeneza hiyo form. Lakini pia kuna website feedback. Kama una website una collect information kutoka kwa watu ambao wanatumia ile, wanatembelea hiyo website yako. Kwa hiyo pia itakusaidia sana sana. So mimi nitaenda direct kwenye contact form, contact form, contact form. Kwa nini nasema contact form? Wewe mfanyabiashara tunafanya kurun ads, tuna run ads, tunafanya nini? Zile taarifa zako wewe, kumbukumbu zake unazitunzaje? Au kumbukumbu za wateja wako, taarifa zao zote huwezi kuzipata. Mteja atakutafuta, utakuja WhatsApp, WhatsApp inaweza ika collapse. Amekutajia information zake, WhatsApp inaweza zika collapse. So kinachotakiwa ni kutengeneza hiyo form. So ukija hapo ukibonyeza hiyo form, ina maswali ambayo yamewekwa pale, maswali na information zingine. So haya maswali yanaeditika, unaweza ukaedit ukaweka vitu vyako ambavyo unataka wewe. Hapa sehemu ya kwanza kabisa, sehemu ya kwanza kabisa, sehemu ya kwanza kabisa hapa inaonyesha title. Utaandika title ya hiyo form yako unahusu. Sehemu ya pili ni description, maelezo yanayohusiana na hicho kitu ambacho mtu anataka kujaza. Maelezo, unamuelekeza yule mteja wako au unamuelekeza yule mtu kwamba kitu gani aweze kufanya. So utajaza hizo information, lakini haya yote yanaeditika. Majina hapo unaweza ukaedit ukaandika kwa Kiswahili, labda jina kamili, then hiyo form unakuja hapo gender, sehemu ya gender unaweza ukaedit kama ni kiutumii Kiswahili unatumia Kiswahili, labda jinsia, una edit zote hizo sehemu zinaeditika. Then hapa sehemu ya email, kama unahitaji email then unaweza ukamwambia mtu ajaze email yake, namba ya simu hapo unaweza uka edit ukaandika kwa Kiswahili tu, namba ya WhatsApp au namba ya nini, whatever utakachokuwa unakihitaji wewe. Address labda mahali alipo, mkoa au wilaya au mtaa, whatever mtaa unapoishi. Yes, so una edit hapo. Kama unataka mtu aweke akaunti yake ya Twitter unaweza ukaweka hapo, lakini kikubwa sisi ambao tunafanya kazi Instagram, maana nitaomba Instagram ID au unaweza ukasema username au jina la akaunti yako ya Instagram, ili hii ina show up kwamba kwa wateja wako unakuwa una nani. Lakini hapa kuna Facebook ID, kama unatumia Facebook then utamuomba jina analotumia Facebook. Lakini pia kuna sehemu unaweza uka-add maswali kama hayo hayajitoshelezi. Unaweza uka-add swali ukabonyeza hicho kialama cha kujumlisha, then unachagua sasa unataka maswali yako ya katika mfumo gani, maswali ambayo unataka. Hapa pia unaweza ukaselect maswali unataka yawe katika mfumo gani. Unataka yawe ni short answer, maswali majibu mafupi mafupi, unataka majibu marefu marefu, unataka yawe multiple choice, unataka ziwe checking box yawe yanatiki. Lakini kuna ile drop down, anabonyeza, akibonyeza then maswali majibu yanatokea pale. Lakini pia kuna hiyo star rating, anataka abonyeze zile star ngapi kama anakubaliana na hilo jambo liweze kutokea. Kwa hivyo ni vitu ambavyo unaweza ukavipata kwenye swali lako ambao unataka kulitengeneza. So let's say mimi nataka short answer. So short answer, swali langu limeshajitengeneza, swali la 8. Naweza nikauliza labda umri wako, Kama na uhitaji nianza nikaandika umri wako. So sasa maswali yote ili yaweze kuonekana ni muhimu mteja kujaza. Kuna hivi vitu hapa, kuna hizi button hizi, button hizi, kuna hizi button hizi, kuna hizi button hizi, button unazipress zote zionekane kama hizo hapo za juu. Kwa ili swali liwe required, utawasha hiyo button ili asiweze kuruka mtu kwenye hilo swali. So hivyo hii form, huu ni mfano wa form ambayo tayari tumeshaitengeneza. Kwa wewe utatengeneza form kulingana na mahitaji yako. So unawezaje nani hiyo form? Lakini kuna sehemu ya kuset. Kuna sehemu ya setting hapa chini imeandika setting. Unaweza ukabonyeza hapo then ukaangalia kama una logo. Kama una logo utakuja hii sehemu ya logo. Then itatokea logo yako ambayo unataka uweke, then utaweka done ile logo ya ambayo kama logo yako ile form ile anapojaza iwe inaonekana na logo yako. Lakini kuna kuchange theme. Kuchange theme ya muonekano wa ile form yako. Unachagua hizo theme ambazo ziko hapa. Unachagua kulingana na form yako inadili na kitu gani. Ziko hapa theme ziko nyingi. Kwa unaweza ukachagua labda registration form. Then ukichagua hivyo form yako itakuja kuappear huko. Yes, kwa form yetu iko hivi. Kwa maana yake hii muonekano unaoonekana hapa ndio muonekano utaonekana kwa mtu ambao atakuwa anajaza hizo information. Hapo contact form ni title ambayo utakuwa umeweka, collect contact information ni yale maelezo ambayo utakuwa unaweka atakuwa anasomeka hapo. Kwa hiyo ukiangalia ukibonyeza hiyo form yako itafunguka hivi. Hii ndio form ambayo tulikuwa tumeitengeneza. Kwa hiyo yule mtu wako ataenda kuijaza hii form, wewe utakuta hizi information. Utakuta hizi information. Sasa tunafanyaje? Form yetu ndio hii hapa tulikuwa tunajaza. Then baada ya kukamilisha kila kitu, umejiridhisha, umesha review form yako, umeona kila kitu kipo sawa, unabonyeza sehemu iliyoandikwa submit. Sehemu iliyoandikwa submit. Then ikisubmit sasa itakupatia hiyo link hapo juu. Unaiona hiyo link? Itakupatia hii hapa link. Unaiona hii link? Alafu kuna sehemu wamekuandikia copy. So wewe utakuja hapo sehemu iliyoandikwa copy, utacopy hiyo link. Hiyo link ndiyo utakao kuwa unaitumia. Hiyo link ndio inayotumia. Sasa hiyo link ni ndefu sana. Somo lijalo, kama hujasubscribe hii channel, subscribe channel hii ili upate notification kwa video ambazo tunatuma. Kama wewe ni mfanyabiashara ambao unataka kujenga biashara yako vizuri, subscribe hii channel ili uweze kupata notification kwa video zote. Washa kikengele kila video ambayo nitakuwa natupia hapa. Somo lijalo nitafundisha namna gani ya kufupisha linki, iwe ni linki ya WhatsApp, iwe ni linki ya nini, ka linki kaonekane ka kiprofessional, sio mtu anaona link lirefu hivyo umeweka kwenye sehemu zingine haliwezi kukaa. Kwa ni lazima uweze kubadilisha link. So kama umeenjoy hii video, unaweza ukacomment hapo, ukalike, ukashare hii video na watu wengine. Wafanyabiashara sisi hatutaki kuwa wachoyo. Share hii video kwa watu wengine ili nao waweze kuwafikia kupata huu ujuzi ambao tunapeana hapa. So kama umeenjoy, comment hapa chini. Kama umeona kwamba ni video ambayo inafaa inaweza kusaidia na watu wengine, then unaweza ukashare na watu wako, unaweza ukashare na timu yako, unaweza ukashare na wafanyabiashara wenzako ili kila mmoja aweze kunani hapo. So haraka haraka nitaenda kukuonyesha hiyo fomu ambazo mimi nimeshazi correct. Fomu ambazo nimecorrect hapa, kwa mfano tunaenda kukuonyesha. So ukishaweka hapo utaicopy hiyo link yako, tayari link imeshakamilika. Then mimi nitakuja kuonyesha baadhi ya link zangu. Wow. Yes, hii ni mifano tu ambayo nilikuwa ni link ambazo nimetengeneza offer. So mifano ya link ambayo nimetengeneza offer. Kwa kama hii hapa link watu wameshaijaza. Then unaweza ukaona mpaka sasa hivi hao watu ambao wamesha respondi, watu ambao wameshaijaza hii form, watu wamejaza hii form ni watu watatu wameshajaza form.
Sasa wewe ukitaka kujua itakuwa inakupa notification. Kumbuka utawasha notification, mtu akijaza tu inakuletea notification. Sasa kuona taarifa zao, then ukiangalia hapa tayari hao watu taarifa zao ziko hapo. So kwa usalama tu wa hizo taarifa sitofungua kwa sababu watu wamejaza information zao, sitozifungua, but nina uwezo wa kufungua individual moja kwa moja. Kwa kama fomu yako sasa watu wameshajaza, watu wengi wameshajaza hapa ukiangalia hapa chini kabisa kuna sehemu imeandikwa individual, lakini kuna sehemu imeandika questions, kuna sehemu imeandika overview, kuna sehemu imeandika download. Sasa ukitaka kutunza taarifa zako una uwezo wa kudownload hiyo, una download hiyo form yako yote. Ukibonyeza sehemu ya kudownload utaselect either ni PDF au Excel au unataka ionekane kwenye CSV. Kwa kama ni PDF ukibonyeza hapo sehemu ya PDF ita download. Then tayari imesha download, uki open itakuletea kwenye WPS, itakuwa imesha open. Kwa hizo ni taarifa ambazo watu watakuwa wameshazijaza. I hope kwamba umeenjoy faster faster hiyo. Kwa I hope kwamba utakuwa umeenjoy. So kama umeenjoy na unaendelea kuenjoy, unaweza ukabonyeza tu hapo. Yes. Kwa unaweza ukabonyeza, unaweza ukacreate hizi form many as possible. Unaweza ukatengeneza form nyingi. Kwa kama ukiangalia hapa nimepost hizo form ziko tatu, huku kwenye others kuna form mbili nimezitengeneza. Kwa unaweza kutengeneza form nyingi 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 ambazo wewe unaweza kufanya. So I hope kwamba umeenjoy. I love you so much. Endelea kufuatilia channel hii. Hapa tunapeana ujanja tu kama wafanyabiashara for free, kila kitu ni bure. Jisikie huru. Nitaweka namba zangu za simu kwenye description, ni check kwenye WhatsApp. Ukitaka maswali yote ni kujibu vizuri, ni check kwenye WhatsApp. Nitumie ujumbe kwenye WhatsApp kwamba nimeona video yako inayoelezea jambo fulani kwenye WhatsApp, kwenye YouTube. Then mimi nitakujibu maswali yako yote kama kuna shida yoyote ambayo uko nayo. So make sure kwamba umesubscribe, umelike, una share na kucomment. Ni kushare upendo tu kama mimi ninavyoshare upendo na wewe. Share upendo, like, comment, share kwa watu wengine video iweze kuwafikia. Asanteni sana. Naitwa Dr. Joshua. Mimi ni mfanyabiashara, ni mjasiriamali ambao nawasaidia wajasiriamali wengine kama wewe, nawasaidia vijana waajiriwa na wanachuo namna gani ambavyo wanaweza wakafanya biashara kwa muda wa ziada pasipo kuharibu ratiba zingine. Kwa utafundishwa ujuzi, utafundishwa mbinu namna gani ambavyo unaweza ukatumia masaa yako ya ziada ukiachana na shughuli unayofanya, aidha unafanya biashara, aidha unafanya kazi, aidha unasoma au hauna kazi yoyote, masaa yako ya ziada nitakufundisha namna gani ya kuweza kujenga biashara. So kama ni kibiashara, make sure kwamba umepitia, kuna video ziko hapo ambazo zinaelezea biashara gani naifanya. Kwa unapokuja kwangu, make sure kwamba umepita kwenye hizo video. Umeona kuna video hapo chini nimeziweka, angalia hizo video, biashara gani ambayo mimi naifanya, alafu then njoo kwenye WhatsApp. Njoo kwenye WhatsApp, nitakuongoza hatua kwa hatua namna gani ambavyo na wewe unaweza ukaifanya hii biashara. Karibu sana, nikutakie kazi njema, mfanyabiashara smart. Make business smart, make yourself smart. Be pro on your business, be pro on your service.